Crazy Rocket now available on PMBet.
Sisi tunaungana na Godi Yanga. Godi ametuleta airport ya private hapa. Umeshuhudia kuna ndege ndogo mithili ya ndege za kutokea Zanzibar kule. Vipi mwanangu?
Alhabib. Umefika kijana?
Shukrani sana, nimefika alhamdulillah.
Kijana hatari huyu.
Na hii ndio ndege tulioleta kiungo wetu wa Zanzibari. Kwa hiyo
Shekhani.
Shekani.
Shekhani ndio hii, kwa hiyo
Ndio hii kumbe amekuja na hii.
Kumbe hii ndo mateka.
ndio mateka. Kwa hiyo waswahili wakamchukue na guta, kwa hiyo imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo
Shekhani.
tumeshafika Dodoma iliyopo serikali. Hapa ndipo kwa mama rais wa jamhuri.
Mama Samia.
Mama Samia Kizimkazi.
Hatari. Bwana, kwa huyu ndo Arafatiaji alikuwa anafanya balaa lake na wewe ndo kakutoa Zanzibar kakuleta
Kanitoa Zanzibar, nimekuja hapa. Kwa hiyo nimekuja kumning'iniza nani Tabora.
Tabora Kitayose, sijui Kitayose Tabora United.
Kitayose.
Kwa hiyo mnachochukua timu jina gani sasa?
Sisi tunataka tukipiga tupige Tabora.
Ah, sio Kitayose.
Kitayose itakuwa
Kitayose itakuwa kama ndogo hivi.
Ya championship.
itakuwa kama championship hivi, tunataka tupige Tabora United. Yani Tabora imeungana kina Kaliua, si Oscar Oscar, sijui nani nani nani, wote watoto Tabora hao.
Yaani ile akina Mzee Kaliua wote.
Jumlisha ika humo. Tukipiga tunapiga Tabora United. Yani Tabora imeungana.
Sasa mkijumlisha mtapiga mpaka na wenzenu Asamake kina Maulidi Kitengi Tabora, Hasani Bumbuli Tabora.
Inataka kucheza na timu ya nchi. Piga mpaka piga Tabora yote hiyo unapiga, yani ukipiga Tabora, yani unakisha unapiga maumivu ya wana Tabora.
Wanyamwezi wote tunakanga.
Wote.
Ai.
Unakusanyia humo wote.
Timu ya wananchi sasa unazungumza tena timu ya wananchi, tuko makao makuu ya serikali. Wewe unajua sasa hivi ni tunaenda mwishoni mwa mwaka, tuko kwenye Merry Christmas and Happy New Year. Sasa tunataka nini wananchi? Wenzetu wenye madunduka huko wamesokomezwa huko huko Dar es Salaam bado wanahangaika hangaika. Kati huu mwishoni mwa mwaka sikukuu, lazima watu waende kwenye maeneo yao, na hii timu ni ya serikali, timu ya wananchi, timu ya wamiliki wananchi, imeletwa makao makuu ya nchi.
Hivi hawajiulizi kwa nini huu mwisho wa mwaka Yanga amepangiwa huku Dodoma?
Wewe ushajiuliza? Wewe unafikiri ulikuwa mkakati rahisi huo?
Mimi Kwa sababu gani?
Kwa sababu wabunge, mawaziri, viongozi mbalimbali, Mheshimiwa Rais waje waishuhudie timu wafunge nayo mwaka.
Timu yao. Timu yao.
Unapangiwa huko kwenye wapi?
Wale swali kwanza uwanja wao umefungiwa. Uwanja wale si kama Ndanda, unajua
Uwanja gani wako?
Danda.
madunduka kama Ndanda si Lipuli.
Uwanja gani?
Kwani wewe hujui kama uwanja umefungiwa?
Hujui.
Kwani Tabora ngoja kwanza.
Uwanja wa Uhuru ndio umefungwa.
Tabora United walifungiwa uwanja wao, si ndio maana tunacheza nao hapa Jamhuri Dodoma.
Sawa sawa.
Na madunduka nao uwanja wao wa Uhuru
Wa
Uwanja wa Uhuru.
umefungiwa.
Hivi kumbe ni wa kwao ule?
Uhuru.
Si wale wako nayo si ndio wanasema kiwanja chao cha nyumbani wamejimilikisha kile kiwanja cha shamba la bibi kimefungiwa.
Wamejimilikisha.
Kwa hiyo na wao mechi zao za
Nashangaa wanacheza
Watacheza wapi?
ligi inabidi nao watafute Sabonyoko huko si wapi wakacheze.
Watakuja Chamazi.
Chama.
Chamazi ushamilikiwa ule, kuna Yanga pale.
Hiyo tayari tushaka hisa zetu.
Chamazi kuna pale, kuna Azam pale, Chamazi kuna KMC, wa uwanja si utaharibika.
Eti. Ngoja. Hapo wale walisema wale wanagundu na uwanja ule wakicheza.
Wakatafuta uwanja mwingine. Hapo washasema wanagundu nao.
Wakatafute.
Walisema wanagundu nao ule uwanja.
Kucheza Chamazi sio.
Kwa sababu mechi zao za nyumbani madunduka inabidi waende wakacheze Bonyokwa.
Ndani ndani.
Kwa
Wenyewe kwa unajua kuna
Hapo
Mongoli huko.
kiwanja.
namkumbuka mwanangu Kisugu hapo alisema yani kucheza Chamazi kama tunacheza Angola.
Kisugu aliukataa kabisa ule uwanja. Aliukataa kabisa yani ule uwanja, akasema yani pale anaona ni jehanamu. Wakati sisi tukienda pale tunaona ni Firdaus, yani sisi tukiwa Chamazi tuna enjoy, tuko
Naona mpo penyewe.
Jannatu Firdaus.
peponi. Hebu mueleze namna pepo ilivyo ya Firdaus.
Pepo ya Firdaus ni pepo ambayo level kubwa. Pepo ya level kubwa ambao wanakaa watu wenye mema zaidi.
Wazito.
Ile pepo ndio watakaa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Wasallam.
Ndio mfano wa pepo ya Firdaus. Kwa unavyosikia mtu
Ambayo Pacome naye anaweza akaingia hiyo. Hiyo pepo. Hiyo Pacome anaweza akaingia.
Kwa hiki tu anachofanyia nyie au kuna mengine?
We Jannatu Firdausi. Pacome unavyomwangalia yule anavyowapa raha wa Tanzania, anapowapa raha wana Yanga, anaikosa
akiongeza na mema, basi akiongeza na mema ibada kila kitu, Firdaus ya kwake.
yule Firdausi anaipata.
Kwa hiki ambacho nyinyi mnafurahia.
Akiongeza mema ibada kaswali.
Sio wewe unafikiri Pacome ana dhambi gani? Kwa wewe unavyompa hata dhambi hana.
Mimi najua dhambi, anajua kukaunti mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Oh.
Nyinyi mnajuaje?
Dhambi kwani wewe hujui bana wewe mwenye dhambi ukimwona umjui? Wewe kwani wewe hujui kama kushangilia dunduka ni dhambi?
Mwangalia tu kwa macho.
Wewe hujui? Yaani kushangilia madunduka ni ha?
Leo naanza kusikia kwako hivi.
Mimi nishasemaga siku zote kushangilia madunduka ni dhambi.
Ni dhambi.
Na kama unataka uende motoni, shangilia
Shangilia madunduka. Mimi hiyo nakupa siri.
Nyie.
Wewe shangilia madunduka kama utaiona pepo. Pepo ngumu.
rangi.
Ya motoni ni rangi mekundu mekundu, na ndio rangi za mashaitani. Ushakuona mganga na rangi ya njano au kijani? Ushakuona?
Haya, wewe hujui kama Manchester ni Red Devil?
Kwa nini unajiita mashaitani?
Wekundu.
Lakini rangi za peponi zimepambwa na rangi za kijani, njano, ndio rangi za peponi.
Hata bustani zile nzuri nzuri peponi na manjano, maua yake yanakuwa manjano.
kijani
Hata hapa wewe unaona hapa sisi tulipo hapa. Hapa panaitwa African Dream. Sawa? Area D. Yani ukija unaona hapa kwa mama Kizimkazi sio mbali na pale ni kwa waziri mkuu pale Kassim Majaliwa pale juu kwenye kile kilima pale juu pale kilimani. Yani huu mpaka wa area D huu kwenye African Dream.
Ukapandisha sauti.
Yani waziri mkuu mimi nikiita hapa Kassim Majaliwa anaitika.
Godi Godi. Samani, nimeacha pesa takriban milioni 20 kabla ndege haijageuza, kwa sababu inabidi mchukue mtu mwingine nimlete, afu then baadaye baada ya mechi nichukue.
Kachukue.
Subiri nichukue nilete na vitu vingine.
Sawa sawa. Na Bini Mjeje, huyu ni Bini Mjeje.
Hela imo.
Wewe unaongea sasa. Arafatiaji kamchukua Shekhani yule Baraki wa Unguja mpya, maana yule mtoto watoto Hivi zile nne ni kama ile ya madunduka wakubwa walokula mkono 5-1 aggregate inafanana.
kaeka mmoja ya pili kaeka yeye jana kwenye zile nne.
Yani 4-0 na ile aggregate ya 5-1 nayo ni 4-0. Vipi ushachukua?
Zingefika 5 nasikia mlikuwa mnaandaa bango.
Tungeweka tena, tungelianzia hapa hapa Dodoma, Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Dodoma, Dodoma.
Dodoma ya Yanga Afrika.
Hiyo wachezaji unajua hiyo kipapaa zaidi.
Dodoma, Dodoma.
Nini?
Dodoma ya Watanzania.
Afu una kipaji.
Dodoma ya mama Kizimkazi.
yenyewe Hivi hawa Tabora United mnaandalia dozi ya namna gani?
Ndugu yangu, moja kati ya burudani za kufungia mwaka. Yaani starehe imefuatwa na watu wengi. Hii ni funga mwaka. Tumekuja kufata burudani na wachezaji wanalitambua hilo kwamba leo tumekuja kufuata burudani ya kufungia mwaka. Kwa hiyo dozi ambayo wataipata ni ile dozi ambayo tulikuwa tunawapa Madunduka, tuliwapa KMC, tuliwapa JKT Tanzania, yani wakati tunatoa zile dozi zile za hamsa hamsa za Tabulele, watu wakawa wanazichukulia poa. Leo tunataka tuitoe ile dozi hapa. Yaani wabunge waone, unajua mawaziri waone, wafanyakazi wa Ikulu pale kwa Chamwino pale waone.
Tunaita pira nini?
Leo inaitwa leo.
Tumecheza pira Mama Samia, Tabora wameua. Wewe Baadaye.
baadaye.
Sasa ikigeuka itakuwaje?
Igeuke. Wewe ipo ndani.
Hapo unaongea.
Haiwezi kugeuka.
Never.
Tabora.
Never. Mimi nalamba mchanga. Mulika. Mulika.
Tabora.
Never. Never. Pacome Zouzoua.
Unajua sisi tumekuja kufunga mwaka leo. Tunatoa zawadi ya Christmas leo. Unaelewa hilo? Yaani zawadi ya Christmas kwa wanayanga duniani inatoka leo hapa Dodoma. Wanayanga watakuwa wapate zawadi ya Christmas. Zawadi ya mwaka mpya tutaenda kuitolea Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup. Lakini leo hapa kunatoka zawadi ya Merry Christmas. Sasa hivi kweli wanayanga watakula Christmas vizuri, yani ile sikukuu ya Christmas unakula na familia. Mtazungumza nini mambo ya mpira kama sio yale ya Dodoma?
Kuna chakula kinaitwa Pacome Zouzoua.
Sosi huo.
Wewe unatia mafuta, ndimu, unakaanga. Yaani sasa hivi hakuna haja ya pilau. Christmas unakula chakula cha Pacome Zouzoua.
Mnakwenda kucheza na Tabora United kwenye kipindi fulani hivi cha usajili. Msikia msemaji juzi anasema kwamba ndani ya siku hizi
tusikitika kidogo.
Ndani ya siku 7 kipo kilichojificha.
Usiseme. Kasema usiseme. Ally Kamwe na engineer walisema wale tukaushe wenyewe ndo
Kwa hiyo watu pumzi zitakata, watu watadondoka.
Usiseme. Baba, kwanza nikwambie, hichi kindege kinafanya kazi kumbe.
Hichi kinatembea.
Sio mchezo. Yaani yule aliyobebwa Baraki wa Unguja yule ni cha mtoto. Yaani unaambiwa kuna mabalaa ambayo kama yani alionyesha yule Ally Kamwe kwamba ndo kaonyeshwa na engineer yule.
Ndio huyo anakuja.
Yaani mimi namuonea huruma babake Ali. Yaani unajua babake Ally Kamwe yuko kwenye wakati mgumu, yani anateswa na mwanae.
Sana.
Unajua anatoka kwa mtoto.
Mwanae
na laana haingii pale.
Hapa haingii, inaingiaje? Inaingiaje? Yaani ani babake yule mzee Shabani Kamwe Mateso anayapata kutoka kwa Ali Shabani Kamwe.
Ananyanyaswa mzee na mtoto wake.
Baba huyo mchezaji alienda kubebwa. Yaani yule baba Kamwe
ndio yule.
Unajua sisi tuna siri nzito hapo, tuna friji yenyewe ndio hivyo sasa mabovu muda mwingine. Yaani hapa natamani kumung'unyula.
Eh?
Natamani kumung'unyula yani
Umeme umekata. Sema na umeme nayo siku hizi.
Yaani singa kwa FUMAU hapo.
Mung'unyua tu useme umeme umekatika.
Eh? Eh?
Unasema tu umeme umekatika.
Ni mtaji. Ni mtaji.
Au ndio yule aliyosimamishwa?
Ah, we basi inatosha. Mimi sisemi.
Lakini unajua kama una mchezaji
Yupi yule nani mkataba? Sasa yule wewe mimi nakupa story ndogo tu ya jamaa. Yule mwamba si aliondoka hapa Tanzania akapata kusajili kwenda ile timu kutoka Berkane ya nani ya Morocco. Alivyoenda Berkane kocha alikuwa nani? Nakumbuka. Eh?
Hebu nikumbushe.
Pale palikopo na Ibenge, palikopo na huyu
benchi.
Sasa shughuli si ndio ikawa ngumu. Sasa kwani Benchika na Ibenge wao waoni?
Washikaji.
Sasa hii si juzi tu hapa ametoka kuona juzi uwanjani walikuwepo. Sasa Ibenge na Benchika ni wana nenda hata kwenye moja. Wakati practice anaenda pale Mwamba Lusaka, anaenda Berkane, alikutana Benchika, Benchika akasema huyu hapa hamna mtu. Hapa hamna mtu. Benchika lakini kwa mujibu wake alikuwa hajui kama yule, sio maneno yangu, kwa mujibu wa Benchika. Maana Benchika ni kocha wa aina yake, naye ana mpango wake, mikakati yake. Yule pasi unajua mabeki nane. Yaani ana mfumo 8-1-1. Mfumo wa Benchika ni 8-1-1.
Sijawahi kuona duniani huo mfumo labda wa kivita.
Mabeki nane.
Wewe kocha unayemwamini wewe duniani anapaki basi nani? Kaeni wa kwanza.
Mourinho.
Mourinho. Ushawahi kumuona anapaki 8-1-1?
Hapana.
Ah, yule hapana.
Huyo Benchika 8-1-1 Chama anachezaje?
Hawezi kucheza.
Kwa hiyo zinatafutwa vile sababu na wale madunduka kwa sababu anajazwa upepo kwamba Benchika bonge la kocha, Benchika sijui nini, wanavyojazwa upepo sasa na wao wanajaa. Ndio wanaamini, kumbe hawajui kwamba yule kocha malengo yake ni kucheza 8-1-1. Anaipataje 8-1-1 afu Chama yupo? Lazima mtafute hiyo 8-1-1, ujue kule moja moja za juu anakuwa Boko Ngoma.
Haingii kwenye formation
Ndio moja moja. Yaani Ngoma yule baada ya kuwa midfield wa chini, yeye ndo anakuwa nyuma striker. Alafu wa wanane sasa.
Wanalikamata dimba lote.
Hebu nikitajwa sema huyo beki. Au nane sasa. Duchu.
Beki.
Shomari Kapombe.
Beki.
Israel Mwenda.
Beki.
Shabalala.
Beki.
Yaani hapa nikiendelea. Konga.
Beki.
Eh? Che Fondoh Malone.
Beki.
Ah, yule Kennedy Wilson Juma.
Beki.
Kaze.
Beki.
Umeona nane hiyo? Na hiyo ndo nane. Na bado hapo unaweza ukampata na kiungo punda Mzamiru.
Beki.
8-1-1.
Moja hiyo.
Haya, Chama anachezaje? Anaachaje kutafutiwa mkasa hapo?
8-1-1.
Eh?
Sasa mwamba naye katuka, yani Anajibu.
Wamuache. Alafu yani mwamba haogopi sasa hivi anakujibu hadi wewe kujichanganya. Yani yule anamjibu hadi chula. Anamjibu hadi chula abuza.
Mmoja alimwambia tunakutoa kwa mkopo kwenda Mtibwa, akamuuliza lini
Lini leo au kesho? Yani anatamani kuondoka yeye mwenyewe yani
Kuna kitu kimoja watu hawajakijua. Simba sasa hivi Madunduka, makolo, makulibwanji.
Madunduka. Makulibwanji wa Mongoli.
Jina Wa Mongoli. Wamemfanya kama Chama ndo alichokosea. Umeona Engineer Hersi anafanya vitu kama vile ukizingua unaondoka. Chama amefanya mfalme. Yani imefika kipindi umeona katika usajili hadi boss mwenyewe alisema, ah, kwani mtu mmoja anatuzungusha? Yaani ndo amemfanya ile roho kila kitu hawezi bila huyu.
Kwa mfano Sisi tumemwondoa Randfei. Hajui mpira ule kwani?
Bangala.
Hajui mpira ule? MVP ule.
Juma.
Mchezaji bora Kongo ule.
Achia mtu lete Acha kung'ang'ania.
mtu.
Wamesahau ya Haruna.
Fiston Mayele.
Wamesahau ya Haruna Niyonzima.
Fabregas.
Unajua kabisa
Kuna dadeki nchi kulishawahi kutokea mchezaji kabla wao wengine hao kama yule. Alikuwa anaburudisha watu, watu wana enjoy.
Akarudishwa baadaye ukaomba msamaha nini na nini.
Yani sisi ndio mambo yetu. Ukizingua tu. Kachang. Tunakukatia mambo. Saizi tumemwacha Mayele kaenda zake Pyramids. Fiston Kalala Mayele, mchezaji muhimu kweli kweli kwenye kikosi cha
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.